Jeshi la Polisi Wilaya ya Shinyanga limeamriwa kuwakamata Bwana Shija Majahazi na Majahazi Metusela ambao ni wakazi wa kijiji cha Nyamalogo, Halmashauri ya Wilaya ya Shinyanga baada ya kukaidi amri za mahakama ikiwemo kuharibu mazingira kwenye eneo la Nyamate Mashishanga ambalo wamekuwa wakigombania kwa muda wa miaka 9. Amri hiyo imetolewa na Mkuu wa Wilaya ya Shinyanga Wakili Julius Mtatilo Septemba 4 mwaka huu wakati akiendesha kliniki ya kusikiliza na kutatua kero za wananchi hususan migogoro ya ardhi ambayo imefanyika katika ukumbi wa mikutano uliopo ofisini kwake. Wakili Mtatilo amesema ametekeleza amri ya kuwakamata wananchi hao kwa sababu ya kukaidi amri walizoamriwa ambapo ni moja ya kurudisha nyuma shughuli za kimahakama na kusababisha wananchi hao kutopata haki wanazostahili.
Kwa barua hii mahakama na uongozi wa kijiji cha Shitimba tunahitaji hatua zako muhimu za kuwakamata wananchi ambao kwa hatua moja ama nyingine wamesababisha uvunjifu wa amani kwa kutotii sheria au amri za mahakama. Yaani naibu msajili wa mahakama anaeleza kwenye barua yake ya 2019 kwamba hawa hawatii amri za mahakama. Kwa hiyo hawa OCD hakuwakamata. Nyinyi mlikamatwa na OCD? Si hamjakamatwa? Hii ni nyaraka halali ya mahakama kwamba hizi vurugu mnazoendelea kumfanyia Nyamate kwenye hilo eneo, mahakama ilishasema ni kinyume cha sheria. Nchi inaongozwa kwa sheria. Baada ya maelekezo ya mahakama kuu, nyinyi mnapaswa kukata rufaa kwenda mahakama ya juu zaidi.
Na tulikata mheshimiwa.
Hiyo rufaa iko wapi? Imeamuliwa?
Iliamuliwa, tulikuwa na wakili wetu.
Imeamuliwa iko wapi? Iko wapi? Ndio maana sasa tunaanza sasa kwenda na utaratibu wa sheria. Mahakama Kuu ilielekeza hapa mshikiliwe na kushtakiwa. Tunaanza sasa na hizi hatua leo. Mimi kazi yangu ni kusimamia sheria, niko hapa kusimamia sheria.
Ndio mheshimiwa.
Kwa hiyo tunaanza kusimamia hii. Kwa hiyo mtakapokuwa pale polisi mtanisaidia kutoa hiyo amri mpya ya mahakama ambayo najua hamna, ambayo inaitengua hii, ndio mtatuonesha pale. Unajua mnafanya jamii isiende mbele, mambo hayatatuliwi, Migogoro ibaki isitatuliwe. Mahakama Kuu inaamua hivi, hautekelezi maelekezo ya Mahakama Kuu, unakimbilia mahakama ya mwanzo.
Akijaribu kujitetea, Bwana Shija Majahazi ambaye ni miongoni mwa wanaogombania ardhi na Bwana Nyamate Mashishanga ambayo inakadiriwa kuwa na ekari zaidi ya 20, amesema mahakama iliwaruhusu kutumia maeneo hayo, huku Bwana Nyamate Mashishanga akieleza hali halisi ya mgogoro huo.
Mali ambayo nayolililia mimi ni upande wa Majahazi, kwa sababu mali wanayoidai hawa hivi ni ya upande wa Majahazi. Sasa wanayoidai ni ya upande wa Majahazi ambayo ni yetu sisi, wanataka kutukandamiza mheshimiwa.
Sasa wanataka kuwakandamiza ama mahakama imeamua? Kwa nini hamtekelezi yale yaliyoelekezwa na mahakama? Kwa sababu yanayoamriwa na mahakama yanatenguliwa na mahakama, hautengui wewe.
Kule kwenye mahakama za juu mheshimiwa, tulienda tukaambiwa kwamba haya maeneo yako wazi yote, kwa hiyo nendeni.
Nyaraka ziko wapi? Nyaraka ziko wapi?
Wanaotaka kunidhulumu ni Shija Majahazi, Luhalamla Majahazi, Jilala Metusela, Lansho Buguli na wauzaji wao ni Dube Mshingisha na Bisi Busabale. Tunachangia kwa baba, wao ni wa familia ya kati, mimi ni wa familia ya mwisho. Mimi nimezaliwa peke yangu kwa mama. Halafu baba alikuwa amemilikisha kwa kila kaya ardhi na hakuingilia mali za marehemu baba yao jinsi wanavyosema. Mgogoro huu umeanza mwa 2016. Baada ya kuona mama amefariki, hawa watu ndo wakaingilia kuvamia ardhi yangu. Yaani kwa mambo haya anayoyafanya mkuu, nashukuru sana na azidishiwe na Mungu. Yaani sina mengi ya kusema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, Like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.